Karibu sana kipenzi changu. Hii ni Mapishi Food Life na leo tutaenda kujifunza jinsi gani ya kupika maboga aina mbili, yani boga moja mapishi mawili. Haya mapishi ni matamu sana, tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika na pia subscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu. Na tunaenda kuanza pishi letu la kwanza kama ifuatavyo.
Leo tutaenda kujifunza jinsi ya kupika maboga matamu sana. Hili pishi ni tamu sana, tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika. Na kama bado hauja subscribe, subscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Na kwa kuanza pishi letu, tutaenda kuanza kwa kusafisha boga letu kama jinsi unavyoona. Tutahakikisha boga linakuwa safi na salama. Na baada ya hapo pia nitaenda kusafisha viungo kama jinsi unavyoona nilivyokuwa tayari nimeshaviandaa. Baada ya hapo nitaenda kugawanya boga, sintopika boga lote kwani boga hili napika kwa ajili sahani ya mtu mmoja, kwa hiyo nitaenda kugawanya boga, sintaenda kupika boga lote. Na baada ya kugawanya kama jinsi unavyoona ndo hilo hapo, nitaenda kukata kwa urefu refu. Na baada ya kukata kwa urefu refu pia nitaenda kukata kwa vipande vipande vidogo vya saizi tu. Unaweza ukakata vidogo upendavyo ama vikubwa, ni wewe tu mwenyewe utakavyopenda. Kwa hiyo mimi niliona hivyo vinanifaa kabisa. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali. Na boga ni lililobaki kama jinsi unavyoona nitaenda kutumia katika pishi jingine. So hivyo endelea kunifuatilia. Na baada hapo nitaenda kuweka maboga, nitainjika sufuria jikoni, nitaweka maboga ambayo tayari nilikuwa nimeshayakatakata. Na baada ya kuweka maboga hayo nitaweka chumvi kama jinsi unavyoona. Na baada ya chumvi nitaenda kumimina maji yatakayotosha kwa ajili ya kuchemsha maboga yangu mpaka pale yatakapokuwa yameiva. Nitachanganya vizuri kidogo na baada hapo nitafunika na nitachemsha maboga mpaka pale yatakapokuwa yameiva kama jinsi unavyoona tayari yameshaiva. Kama jinsi unavyoona yameiva kabisa. Na baada ya hapo kama jinsi unavyoona ndo baada ya kuivisha maboga na kuyatoa katika maji. Baada hapo nitaenda kuandaa kitunguu maji kimoja au viwili, nitaenda kukwangua karoti kama jinsi unavyoona. Bila kusahau nitaenda kupasua nyanya katikati na pia nitaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Nitamimina mafuta kwenye sufuria na baada hapo nitaweka vitunguu ambavyo tayari nilikuwa nimeshakatakata kama jinsi unavyoona. Nitachanganya vizuri, sitaki vitunguu vyangu vinywee sana. Na baada ya hapo pia nitaenda kuweka karoti ambayo tayari nilikuwa nimeshaikwangua na pia na yenyewe nitaenda kuichanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana na pia nataka viungo vyangu vinywee kidogo. Na baada hapo nitaenda kuweka nyanya ambazo tayari nilikuwa nimeshakwangua, nyanya mbili. Unaweza ukatumia kadri upendavyo, na pia nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha kama jinsi unavyoona. Nitaweka binzari ya manjano robo kijiko cha chai kama jinsi unavyoona. Binzari ya manjano inaenda kuleta muonekano mzuri sana katika maboga yetu ya leo, na bila kusahau nitaenda kuchanganya vizuri, na pia nitaweka karanga za kusaga kijiko kimoja cha chakula ili iweze kuleta ladha katika rojo letu. Na baada ya hapo nitaenda kuweka maji, au unaweza ukatumia supu kama ilibakia kipindi unachemsha maboga yako, lakini mimi haikubaki, so hivyo nitaenda kuweka maji. Niliamua kutumia maji, na kama jinsi unavyoona utaweka tu maji kiasi kidogo, usiweke mengi sana, yatakaweza tu kuchemsha nanili zako, rojo lako ambalo tayari umeshaliungaunga na viungo. Na baada hapo nitaenda kufunika na nitachemsha ndani ya dakika 2, nitapika ndani ya dakika 2. Na baada hapo nitaenda kutumia nazi kijiko kimoja cha chakula, lakini hii sio lazima, kama hauna nazi hauna haja ya kutumia. Na nitaenda kuchanganya tu vizuri ili iweze kuchanganyikana. Nitaenda kuweka maboga ambayo tayari nilikuwa nimeshachemsha kama jinsi unavyoona. Hakikisha maboga yako kipindi unachemsha yasiroje sana, yaive tu kawaida, yawe na ugumu fulani hivi. Na baada hapo nitaenda kuyaweka vizuri kama jinsi unavyoona, na nitaacha yachemke ili waweze kupata viungo, ili ladha iweze kuingia ndani ya maboga kama jinsi unavyoona. Sitaenda kufunika, nitaacha tu hivyo. Lengo langu tu nataka nipate supu supu, na kama upendi supu unaweza ukafanya maji yakawa kidogo. Kama jinsi unavyoona maboga yetu yameshaiva, yana rojo la kutosha, yanapendeza na muonekano mzuri. Hili pishi ni tamu sana, usiache kucomment, kulike na kushare na wenzako. Na pia ningependa kujua unapikaje maboga nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza mapishi Ya maboga. Na pia ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Tuandike hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea. Na upendo wetu wa leo tutaenda kusambaza kwa Rajabu kutoka Zanzibar. Asante sana Rajabu kwa kupenda mapishi yetu, na pia asante sana kwa kutufuatilia. Pishi letu tayari limeshaiva na hilo boga la nyuma lililobakia litaenda kupika katika pishi jingine ambalo pia nitaenda kuwaletea. Hili pishi ni tamu sana, nenda ukajaribu alafu rudi comment kwenye comment hapo chini. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification itakayojitokeza ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Mapishi Food Life tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi, historia na habari mbalimbali zitokanazo na mapishi.
Baada ya kumaliza pishi la kwanza, tutaenda kuingia pishi la pili ambalo pia ni tamu sana. Tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika, na kama bado haujasubscribe tafadhali subscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Na tunaingia kwenye pishi la pili kama ifuatavyo.
Tutaenda kujifunza jinsi ya kupika maboga pamoja na mayai. Hili pishi ni tamu sana, tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika, na kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii, tafadhali subscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Kama jinsi unavyoona pishi ni tamu na linavutia. So tuende tukaanze pishi letu kwa kuosha boga kama jinsi unavyoona. Nitaenda kusafisha boga na pia nitaenda kusafisha mayai ambayo tayari nilikuwa nimeshaandaa. Unaweza kutumia mayai mawili, matatu, ni wewe tu, kama jinsi unavyoona. Na baada ya hapo pia nitaenda kusafisha viungo vingine ambavyo pia nilikuwa nimeshaviandaa. Baada ya kusafisha viungo vingine nitaenda kugawa katikati boga, kwani ninaenda kuandaa chakula cha mtu mmoja kama jinsi unavyoona. Na baada ya hapo nitaenda kutumia hilo boga lingine hilo ambalo limekaa kama bakuli. Na baada ya hapo kama jinsi unavyoona nitaenda kupasua katikati. Hizo ni mbegu, nitaenda kupasua katikati vizuri, na pia nitaenda kutoa mbegu kwa kila boga ambalo nilikuwa nimeshalipasua. Hizi mbegu unaweza ukazipika nazo, lakini mimi napenda nisipike bila mbegu, na tutaenda kutunza mbegu hizo kwa ajili ya mambo mengine. Baada hapo nitaenda kukata kwa vipande vidogo vidogo kama jinsi unavyoona. Hii itakuwa vizuri na itakuwa rahisi hasa wakati mlaji anakula kulingana na pishi letu la leo. So tutaenda kukata kwa vipande vidogo vidogo. Na baada hapo kama jinsi unavyoona, na hii ni baada ya kukata vipande vidogo vidogo, na hapa tunaelekea jikoni. Nitaenda kunjika sufuria, nitaweka mayai matatu, japo nitaenda kutumia mayai mawili lakini tatu ni kwa ajili ya ila mpishi jikoni. So nitaenda kuweka maji kama jinsi unavyoona, na pia nitafunika na nitachemsha tu kwa dakika 3 kidogo. Alafu baada ya hapo nitaenda kuweka maboga ambayo tayari nilikuwa nimeshayaandaa. Kama jinsi unavyoona nitaenda kuyaweka vizuri ili yakae vizuri, na baada hapo nitafunika na nitachemsha maboga pamoja na mayai mpaka pale yatakapokuwa yameiva kama jinsi unavyoona. Nitaweka chumvi na pia nitarudi pia nitachemsha tena kama jinsi unavyoona. Nitafunika, nitachemsha tena. Baada hapo kama jinsi unaona maboga yetu tayari yameshaiva kama jinsi unavyoona yameiva vizuri, hayajalojeka lakini yameiva kama jinsi unavyoona. Nitaenda kuweka mayai ambayo ni ya moto kwenye bakuli, na pia nitaenda kupoza kwa kupitia maji, na pia nitaenda kuyamenya kama jinsi unavyoona, nitayatoa maganda. Na baada hapo nitaenda kuchukua kikwanguo na nitakwangua mayai. Hii inasaidia kuleta muonekano mzuri kwenye mayai yetu kama jinsi unavyoona. Na hapo ni baada ya kukwangua kama jinsi unavyoona. Haya mayai niliyotumia ni ya kisasa, hivyo hayana kabisa kiini cha njano, lakini ukitumia ya kienyeji utaona kiini. Nitaenda kuandaa kwa kukata vitunguu maji kama jinsi unavyoona vipande vidogo vidogo, na pia nitaenda kukata pilipili hoho kwa urefu refu, na pia nitakata kwa vipande vipande ili iweze kuleta vipande vya cubes kama jinsi unavyoona. Na baada hapo nitaenda kukwangua karoti kwa ajili ya kurahisisha mapishi, bila kusahau nitaenda kupasua nyanya katikati, na pia nitaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Baada hapo nitainjika sufuria jikoni, nitamimina mafuta, nitaweka vitunguu maji ambavyo tayari tulikuwa tumeshaandaa na vitunguu maji, na pia bila kusahau pilipili hoho.
Pia nitaenda kuchanganya vizuri. Pia nitaenda kuweka karoti kama jinsi unavyoona. Pia nitaenda kuchanganya vizuri ili viungo tu viweze kunywea kidogo. Na baada hapo nitaenda kuweka nyanya ambazo nilikuwa nimeshakwangua, nyanya mbili. Nitaenda kuweka paprika robo kijiko cha chai, curry powder robo kijiko cha chai, binzali ya manjano robo kijiko cha chai, kitunguu saumu cha unga robo kijiko cha chai, na bila kusahau chicken masala nusu kijiko cha chai. Baada hapo nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana vizuri kama jinsi unavyoona. Nitaweka karanga za kusaga kijiko kimoja cha chakula. Hii inasaidia kuleta ladha nzuri sana kwenye pishi letu la leo. Bila kusahau nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha. Nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana. Na baada ya hapo nitaenda kutumia supu yetu. Hii ni ile supu ambayo nilichemshia maboga ndio iliyobakia, so nitaenda kuitumia. Kama haitakuwa imebakia unaweza ukatumia maji, hakuna shida yoyote. Nitaenda kuweka supu, usisahau kusubscribe. Na baada hapo nitaenda kuchanganya vizuri ili uweze kuchanganyikana. Baada hapo nitafunika sufuria na nitaenda kuiacha iive ndani ya dakika 2. Na baada hapo kama jinsi unavyoona nitaenda kuweka nazi kwa ajili ya ladha. Nazi kidogo tu, sio lazima uweke, kama hauna hauna haja kuweka. Nitaenda kuweka mayai ambayo tulichemsha na kuyakwangua, mayai ya kisasa, ndio maana hayana kiini ndani na cha njano I mean. Na baada hapo nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana. Nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha. Na baada hapo nitaenda kufunika ndani ya sekunde 30 tu. Na nitaenda kufunua. Kama haupendi supu unaweza ukaacha maji yako endelee kuiva. Na baada hapo nitaenda kuweka maboga. Nitaenda kuchanganya vizuri. Mimi ninapenda rojo rojo, lakini kama hupendi rojo unaweza ukaacha yaive kabisa ili rojo liweze kukauka. Na baada ya hapo nitaenda kuacha tu yaive ili viungo viweze kuingia ndani ya maboga ambayo tayari nilikuwa nimeshayaandaa. Kama jinsi unavyoona pishi letu liko tayari. Na hapa liko tayari kwa ajili ya kuliwa, na ningependa kujua unapikaje maboga ya mayai nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza mapishi mbalimbali ya boga la mayai. Na bila kusahau ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea. Na upendo wetu wa leo tutaenda kusambaza kwa Joni kutoka Mwanza. Asante sana Joni kwa kupenda mapishi yetu. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali pale tu tunapokuwa tunaposti. Namna ya kusubscribe katika video unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Usisahau kucomment, kulike, kushare na wenzako.
Asante sana kwa kutazama video hii. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo. Asante.